Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Ndugu mtazamaji wa Firdaus TV uliohudhuria na unaendelea kututizama kupitia channel yetu pendwa Firdaus TV, endelea kupitia pia live TikTok ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Wallahi leo ni siku kubwa sana, la bado tupo katika mwendelezo wa kuletea vipindi mbalimbali. Leo hapa kuna mambo mazuri kabisa, mambo mazuri na makubwa, tunahitaji uendelee kupata raha. Leo Maulana Sheikh Rajab mwamba huyu, ambaye ni mwamba sana huyu, ambaye ni mwamba sana huyu, ambaye ni mwamba sana, leo kapata fursa na bahati ya kuweza kututembelea. Na leo hapa na hapa ni kwao, na ni katika wasomaji wangu bingwa kabisa Qur'an, na Allah Jalla fi'ala amempa kipaji hicho, ni mtu wa Qur'ani, na inshallah tutaendelea kustafidi naye. Na leo nahitaji nikupe faida. Ipo miti mbalimbali hapa na zipo dawa mbalimbali. Iko dawa nzuri kabisa ya kuweza kutibu pressure, lakini pia iko dawa nzuri ya kuweza kutibu maradhi yote ya mwili, lakini pia iko dawa nzuri hususan kwa kina mama, naweza kutibu maradhi yote, maradhi yote yanayohusiana na kina mama, maradhi ya PID, maradhi ya kina mama, maradhi ya kutopata ada, ya kutopata mimba. Dawa ipo, tutakuelekeza baadaye. Usikimbize video hii, endelea kubaki hapo. Lakini pia tuna dawa maalum nzuri ambayo inaweza kutibu maradhi ya UTI, UTI yote ya aina zote. Na kuna miti mbalimbali hapa kama unavyoiona. Kuna mti mmoja unaitwa ni mti mkuu, lakini pia iko mizizi ya mtunguja au ndulandula, wengine wanaita ndulele. Kila kabila lina namna inavyoita. Nahitaji pia niweze kukupa faida maalum. Lakini pia ninayo shajaratul ajab. Hii shajaratul ajab ni katika mti ambao umeitwa shajaratul ajab na unaitwa mkunazi. Huu mti una majina mengi sana. Wallahi ni katika mti ambao Allah Jalla fi'ala ametia baraka, na nitakuelekeza faida yake mkunazi. Lakini usisahau tuko na maji ambayo yamekuwa ni gunzo kubwa sana, maji ya fathul jasad. Fathu bi maana kufungua, inafungua mwili, masala mazima yaliyofungwa. Haya ni maji maalum, na maji haya nimeandaa mimi Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, ambao maji haya yamekuwa ni gumzo kubwa sana. Najua haya maji tunaweza kusema kwamba na thubutu kusema kwamba ni zaidi ya maji yoyote na ni zaidi ya upako wote ule unaosikia. Lakini pia tunaye Al-Habib Sheikh Pengo ambaye ni katika walezi wa Firdaus Dua Center, naye atasema. Kwa hiyo tunasema ni vita, ni jambo jamboni. Unapomuona Sheikh Rajab, na wengi sana wamekuwa ni wenye kucomment Ustadh Rajab, anasema Ustadh Rajab akiwepo basi hakuna kinachoharibika, ni mwamba na Allah kamjalia kaburi hiyo ya usomaji wa Qur'an. Kila mtu ipo namna Allah Jalla fi'ala aliyemjalia na alivyomjalia, na Allah yeye ni mbora wa kuruzuku na hakuna anayempangia Allah Jalla fi'ala. Huyu kapewa kile, huyu kapewa kile, huyu kapewa hiki. La kulli hali bado tupo kuendelea katika kumtaja Allah. Hata dhikri hizi, dhikri nataka nikwambie kwamba dhikri ni katika kitu kikubwa na ni katika kizuri sana ambacho Allah Jalla fi'ala anakipenda sana. Dhikrullah, utaji wa kumtaja Allah Jalla fi'ala, mioyo inapata utulivu, tatmanin alqulub, tatma'innu alqulub. Sheikh Rajab hapa sina mashaka, mwalimu wangu wa Qur'an, hata nikikosea najua atanirekebisha hapa hapa. Ule utaji wa kumtaja Allah Jalla fi'ala, mioyo inatulia. As-saqina ni katika utulivu, na at-tumanin utulivu, mioyo inapata utulivu unapomtaja Allah Jalla fi'ala. Sisi watu wa tarika, wallahi hatuachi na hatutoacha kumtaja Allah Jalla fi'ala. Annahu lail wa annahu nahar, usiku twamtaja Allah na mchana tunamtaja Allah. Ya kila pahala lazima atajwe Allah Jalla fi'ala. Na akitajwa Allah wachai wanaumia, akitajwa Allah majini wanakimbia, akitaja Allah hata wale majini binadamu. Kuna majini binadamu Sheikh, lazima uelewe. Hata wale majini ya jinu nas, majini ya kibinadamu, napotajwa Allah lazima yaumie. Kwa hiyo nikujuze kwamba tuko Firdausi hapa Dua Center, katika kituo chetu cha dua pamoja na nasa Utaendelea kustafidi na utaendelea kuona makubwa. Video hii usikimbize. Na Sheikh Pengo pia tuko naye, ni katika kikao, ni katika majalisi ya dakika chache ambao tukasema tuyamue. Ni surprise hii katika majalisi, na wewe nadhani utapata faida. Na Sheikh Pengo tuko naye hapa, kwa hiyo naye aseme. Leo maadili, mmomonyoko wa maadili. Hata mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana katika kuendelea kuhamasisha na kuwajuza watu mmomonyoko wa maadili, katika kitabu chake alichokitunga baba yetu mlezi wetu mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana hafidhahullah, Allah muhifadhi, yuwasema mmomonyoko wa maadili, nani alaumie? Sheikh Pengo ana maneno yake upenda kusema kwamba wazazi kuna kulea na kufuga. Sasa tuambie kulea ni kupi, kufuga ni kupi? Sheikh Pengo, dakika chache hizi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, abad. Naam, kwa jina kama ilivyoambiwa, naitwa Sheikh Pengo almaarufu. Pia nipo kwenye kituo cha Firdaus Center, kituo ambacho maarufu kinafanya dua na nasaha, kituo ambacho ni aula sana na ni bora, na hata maadili ukitaka uyapate basi uwe na dua. Kama huna dua maadili hutaweza kuwa nayo. Kwa hiyo tunapata dua na maadili ndipo yanapokuwa yanakamilika. Wallahi Sheikh Firdaus, Mwenyezi Mungu amhifadhi na ampe maisha yaliyokuwa marefu. Najua kuna kitu moja kabla sijaingia hapo, watu wanasema ukiona mti unapopolewa ndio wenye matunda. Usipopoa mtu asio matunda haupopolewi. Ukiangalia michongoma nani anayepopoa? Watoto washinda. Lakini chini ya miembe watoto wanashinda, kuna mawe, kuna miti, kwa sababu ule mti una matunda. Na Firdaus Center ni kituo ambacho pekee kinafanya matendo makubwa, wengi yanawashinda. Sasa baada ya kumpa pongezi, watu wanapiga mawe. Huu kwanza ukosefu wa maadili. Hili moja ni mkosefu wa maadili. Huwezi ukamvamia mtu kwa maneno, kwa anachokitenda ni kitendo kizuri, wewe ukaona hakifai, bora akifanyike kitu ambacho kisichofaa. Kuna watu wanapiga manyanga, wanapiga lengwe au washambulii. Unataka kumtaja mtu ambaye yeye anadili na la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Naam, maadili ndugu zangu sasa hivi yameharibika, na yameharibika kisawa sawa, na kwa sababu kama ninavyosemaga siku zote, huwa sisi watoto wetu hatuwalei bali tunawafuga. Tunafuga watoto. Leo, zamani ilikuwa na maisha tunaishi hapa, atakaa Firdaus na mji wake, Shepengo na mji wake, na mtu mwingine na mji wake. Watoto wetu hawa atakapofanya kosa yoyote, akilifanya kosa, mzazi yoyote atakayemuona mtoto yule anafanya kosa, anajua mtoto fulani huyu anamhukumu kwa pale pale kwamba hili sio jambo zuri, anahukumiwa na anajua nimehukumiwa. Na mzazi mwingine akienda anakuta vile vile. Kwa hiyo akirudi nyumbani anakuta yale yale, akaenda kule mtaani anakuta yale yale ambayo aliyofanywa nyumbani kwake ndio anayefanywa mitaani, kwa sababu haya si matendo mazuri. Lakini leo ndugu zangu, mwanao mwenyewe kama utakwenda ovyo utakwenda jela. Mwanao mwenyewe ama mkeo atakufunga. Umenzaa wewe mtoto huyu mpaka ufanye nini? Wewe unajua kulea, unajua chunga watoto wewe, mpaka unapiga mwanangu. Huyu mtoto mwizi anaiba mboga jikoni huyu. Na sio kutaka kumwona mtoto mwizi, mtoto ambaye maadili yake mabaya, ukimwona anafunua chungu anachukua mboga, jua mtoto mtihani. Ndio wizi unapoanzia hapo hapo. Yuko mtoto mmoja nilimuona siku moja, nikamwambia, niliwaambia, nilimkuta anafunua mfuniko wa chungu, nyama iko jikoni, anachukua kipande anatafuna. Kaambia huyu mwizi,
Subhanallah.
huyu anadili kufungua chungu kipo jikoni, huyu mwizi kafa na moto, wamemuua watu.
Subhanallah.
Amekuwa akaendelea kuwa mwizi, mwisho wa siku kapigwa moto amekufa. Kwa hiyo kwa kosa kuna, kwa sababu gani? Maadili ilikuwa hayapo. Maana yake ilikuwa baada ya kitendo kile apigwe. Lakini mtoto huyu bwana mambo yake huyu, unamwona mtoto huyu, mtoto huyu bwana, basi mtoto anakuwa mwizi, anaharibika. Kwa Maadili ni kitu ambacho kinataka mchanganuo na watu kukubaliana mtaani au wa eneo hilo kwamba watoto wetu wasiishi maisha ovyo. Leo kuna watoto saa 12 ya jioni utamkuta yuko barabarani anaangalia video barabarani kwenye umma wa watu, naye yumo maka kibelewele, lakini iko Kongo mwisho. Utakuta mtoto wa Vikindu yuko Mwandege anaangalia TV. Utakuta mtoto wa Vikindu yuko Kisembule anacheza pulu, mtoto mdogo, na akirudi nyumbani hakuna wa kumuuliza. Ni maadili yameharibika kwa kuwa sisi wenyewe hatulei, tunafuga. Lakini kama tutaamua kulea, insha Allah, kwa idhini yake Allah atatufanyia sala na tutakwenda vizuri. Tupo katika kituo cha Firdaus TV ambacho kituo hichi ni kituo mizuri sana. Kama unavyoona mbele yetu hapa kuna maji fatwa jasadi. Haya maji adhimu sana. Mimi binafsi nayakubali. Mimi mpaka leo Sheikh Pengo natembea tembea, alhamdulillah, nikiyapata haya na kuwa raha kabisa. Nimethubutu kuwa wake wana Sheikh. Watu moja sana, watu moja sana.
La jalla jalal maulana jalla rasul.
Wake wane. Wewe mtu hivi kama tu Fatwa jasadi huwezi kuwa wake wane. Utashindwa. Lakini nimetumia inshallah maji haya mazuri sana. Ndugu zangu, tupo katika kituo cha Firdaus. Mimi sana namwombea dua sana Firdaus. Mwenyezi Mungu amjalie kheri. Najua kuna mengi yanayemkuta, lakini kwa kuwa unatenda matendo mazuri, basi insha Allah Mwenyezi Mungu akujalie subira, uwe mwenye kukubali. Wewe fanya yale mtu akisema, wewe unafanya yako. Sawa sawa ya msafiri akiwa ndani ya jahazi anaelekea safari, wimbi linakwenda kule kule na anakwenda koko, wewe huna tabu. Kazi yako unapinda sukani na kwenda huko na kuondoka zako, usibishane nayo. Kwa hiyo inshallah, baada ya kusema haya niseme asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, bado tupo kuendelea kupata faida ikiwa tupo katika studio ndogo za Firdaus TV, na leo hapa mashallah tumeweza kupata faida nyingi sana. Ustaz Abdallah Rajab anapokuwepo tunasema hakuna kinachoharibika. Mwamba huyu ni mtu wa Qur'ani. Allah jalla fi'ala amjaze kila la kheri. Ndugu zangu, kila mara kwa mara nimekuwa ni mwenye kupenda kusema na imekuwa ni sorogani yangu kwambia kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi, na hiyo wewe sio hali yako. That is not your life, yani kwamba hayo wewe sio maisha yako. Maisha yako wewe si hayo. Maisha yako ni yapi? Kuna hali wewe uko nazo umekwamishwa, yani hapo wewe ulipo sasa sipo unapotakiwa kuwepo. Nataka nikwambie leo kuna watu wana shida, wana maradhi, wana mitihani mbalimbali, wameshateseka na kuhangaika kwa waganga na waganguzi, hawajui kitu gani wakifanya. Shekhe wangu, watu hao washatibiwa sana, lakini maradhi waliokuwa nayo, majini waliokuwa nayo, mashaitani waliokuwa nayo, hayo mashaitani yamekuwa ni mtihani kukosa kutoka. Mtu utakuta na kupigia simu mara yuko wapi, popote alipo akupigia simu, Sheikh Sharif, mimi niko na hili, niko na matatizo haya, bona haya mimi hayaniishi. Lazima ujue na lazima uelewe kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi, na wala usije ukakata tamaa na rehema yake Allah. Mwenyezi Mungu anasema tusikate tamaa na rehema zake Allah jalla fi'ala. Kuna watu wako na shida, wako na maradhi, wanajiuliza aina Allah, yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Allahu mawjud, wallahi Allah yupo, na wakati wake Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Ujue maisha haya tuliyokuwa nayo, wabaya wetu, wabaya wako au wabaya wetu ni watu wetu wa karibu. Kuna watu wako tayari hata ile furaha yako unayofurahi, yale maisha yako unajiuliza kwa nini umeolewa, kwa nini umepata ndoa, ni kwa nini umepata kazi. Ndio hawa wa min sharri khasidin idha hasad, hawa mahasid, hasada, hawa mahasidi wakubwa. Mtu anakuhusudu, na wachawi ni watu wabaya, na wachawi wote Allah jalla fi'ala akawapela kuwapa, akawapela kuwashughulisha wachawi ambao wameteki nafasi katika maisha yako, wameteki nafasi katika familia yako, wameteki nafasi katika business zako, wameteki nafasi katika riziki yako, wameteki nafasi katika kizazi chako. Mtu leo analalamika na uzazi, Allah jalla fi'ala anatisha sana, na Allahu yeye ni mbora wa kuruzuku, na Allah ana uwezo wa kumkadiria chochote mtu yoyote pasina kuangalia nafasi yake, pasina kuangalia nini.
Allah Jalla fi'ala ana uwezo mkubwa sana. Ndugu zangu mnanitizama, mashiki zangu, Allah anaweza. Mimi nataka nikwambie Allah anaweza sana. Ndio maana leo unaweza ukamkuta mtu mlevi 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 mlevi, akamwambia mtu jambo likampata. Ndio maajabu ya Allah, ndio muujiza, ndio hata mashekhe wakichambua tutakuja kupata faida tena hapa katika Firdaus TV. Nini kaburi? Karama ni kitu cha aina gani? Na karama anaweza kuwa nayo nani? Jalla fi'ala. Tutakuja kupata faida katika hapa hapa Firdaus TV. Mimi hapa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, mtoto wenu, mjukuu wenu, shekhe wenu, ustadhi wenu, mume na kiboko ya wachawi, mwamba wa kuwakila sana majini na wachawi. Niko hapa nataka nikupe faida na nahitaji nikuelekeze kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Hata huu muda lazima ni kitu ambacho mtu lazima uelewe. Mtu akikupenda mpe muda, mtu akikuchukia mpe muda, mtu akikwambia kitu chochote mpe muda, mtu akikwambia jambo lipe muda. Yani muda, muda, muda ni muda. Muda ni mali. Waswahili wanasema don't play with the time, usicheze na muda. Sasa wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Time ya Allah Jalla fi'ala imefika. Wewe uliteseka na maradhi ya ganzi, uliteseka na vifungo vya kijini na kichawi, hujui kabisa haya maradhi yangu nakwenda kuyatatua wapi? Haya maradhi nani atakayekuwa ni asbabi? Mimi ni asbab. Mfanyaji ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Unaweza ukaja kwangu hapa, bwana Sheikh Sharif Firdausi, na nimesikia sifa ya maji yako. Haya maji ni maji ya Fathul Jasad. Ndani ya maji haya, kwanza maji tu nataka nikupe siri, wewe ambao ulikuwa hujui nini maji. Haya maji yana faida nyingi sana. Kuachilia mbali mara sijui kuyasomea Yasini, mara sijui kuyasomea Radi, hata kuyasomea Qur'ani nzima lazima uelewe. Haya maji tukianywa maji ya aina yoyote, ukianywa kwa nia kwamba Rabbi nakunywa maji haya ambayo inayateremsha kutoka mbinguni, maji haya Allah anayanywa na maradhi yataondoka. Kila jambo linaambatana nia yako uliyotumia, basi maradhi yataondoka kwa idhini ya Allah Jalla fi'ala. Maji yangu haya ni sab'ata min almaa, ni maji ya aina saba. Ndani ya maji haya kuna maji ya mvua, kuna maji ya kisima, kuna maji ya Zamzam, kuna maji ya aina mbalimbali. Sab'ata almaa imefika. Lakini ndani ya maji haya kuna kitu kinaitwa ahwas, vitu maalum viko hum. Kuna majani ya mkunazi haya ambayo nakwambia, kuna khatama Suleiman hizi hapa, kuna ayatu tamqin. Ayatu tamqin, Qur'an ina ayatu tamqin. Ayatu tamqin ni aya za kubatilisha, ni aya za kuteketeza, ni aya za kuondosha uchawi wa aina yoyote, matego ya aina yoyote, mazongo ya aina yoyote. Hizi khatama Suleimani pia zimeandikwa, na nitakuja kuelekeza hizi khatama Suleimani. Ukiziandika na zafarani ya njano ukazitia ndani ya maji, unaweza kupata faida ya aina gani. Kipindi cha muda mrefu hiki nahitaji nikuelekeze dawa hizi. Chukua peni yako, chukua daftari na peni na kalamu yako uweze kuziandika hizi faida haraka sana, na zitakusaidia biaunillahi subhana wa subhana. Miti uko nayo hapo ulipo, hii miti ambayo nataka nikuelekeze uko nayo na unaijua na unaifahamu na unakutana nayo, pengine hata hapo uani kwako ipo. Juzi ulipita ukakutana nao huo mti. Nataka nikuelekeze kwamba maradhi uliyokuwa nayo, ninazo dawa mbalimbali ambazo dawa hizo ni tiba asili, ni tiba asili na ni katika dawa ambazo kwa idhini ya Allah waliozitumia wamepata faida kubwa sana. Hapa mkononi kwangu nina dawa nzuri. Dawa na ni kiboko ya pressure, suluhisho ya pressure, pressure ya aina yoyote. Pressure ikiwa nyingi ni mtihani na pressure ikiwa ndogo ni mtihani. Wallahi Allah tuhifadhi na maradhi haya. Na pressure yani maradhi ambayo mtu anaweza kumuua. Pressure ni katika maradhi, pressure ni katika kitu kikubwa sana ambacho kimewakatisha watu tamaa. Ninapoisema pressure ndio inakusudia pia sukari. Kisukari ni katika ugonjwa na pressure ambao imekuwa ni gumzo kubwa sana na imekuwa ni changamoto kubwa sana. Asilimia ya watu wengi wanaumwa maradhi haya ya pressure na maradhi ya kisukari. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Mpaka wengine wanalalamika masuala ya uzazi, masuala ya nguvu za kiume, masuala ya tezi dume. Dawa ni hii hapa ya pressure. Utakapohitaji njoo ofisini kwangu uweze kuichukua. Watu waliokuwa na pressure, maradhi ya pressure, maradhi ya kisukari, nataka nikuelekeze huduma ya kwanza. Ukitumia Allah Jalla fi'ala anaweza kujalia ikawa ni sababu ya maradhi kuondoka moja kwa moja. Kuna matunda yanaitwa mastafeli. Najua Kiswahili kingine yanaitwaje? Mastafeli hayo. Mastafeli. Mastafeli katika matunda mazuri. Mastafeli Kiswahili kingine inaitwa mtopetope. Ndio.
Mtopotopo mwingine.
Mtope mwingine. Lakini I think kila mmoja anafahamu msafeli ni tunda, ligugo utalipata masafeli lile, ukilipata ukawa unakula asubuhi moja jioni moja, kwa idhini ya Allah, kwa research niliyoifanya, maradhi ya pressure na kisukari kwa idhini ya Allah inaweza kuondoka. Lakini pia mtu mwenye pressure, Sheikh, apendele sana kutafuna vitunguu saumu, yani sauma zile vitunguu saumu vidogo, huo unavitafuna tafuna. Ukivitafuna vile vitunguu saumu kwa idhini yake Allah, maradhi ya pressure, maradhi ya kisukari, hata mtu mwenye majini, mwenye mashetani atafune sana vitunguu saumu, inakuwa ni asbab ya maradhi ya kichawi kumondoka. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika Sahihul Bukhari kwamba mtu atakaye kula vitunguu, atakaye tafuna vitunguu, asende kuswali mpaka apige mswaki, sababu ile harufu itakuwa inawakela na kuwakalaisha watu, itakuwa si uzuri. Wale katika kwa msikiti unakwenda unanuka harufu hiyo ya vitunguu, itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo kabla hujaenda kusali, hata kama ni nyumbani kwako ushamaliza kutoa vitunguu saumu, basi kisha unaswakua mdomo wako. Lakini pia nayo dawa hii mkononi kwangu ni dawa nzuri ya Mirih Pot. Hii ni dawa na ni suluhisho ya kutibu maradhi ya PID, machango ya aina zote, chango la kushuka, maradhi ya PID, kutoka toka na uchafu sehemu ya siri, kutoka kushika mimba, kutohisi radhi ya tendo la ndoa, ile kuwa tuljimai inakosa, basi tumie dawa hii kwa idhini ya Allah, ni sababu nzuri sana ya kuweza kupatia kizazi. Na dawa hii, ndani ya dawa hii kuna dawa za aina nne. Ndani ya dawa hii kuna mlonge wa mlonge, andika mlonge pamoja na habauti sauda ya unga pamoja na hardar ya unga, tatu hiyo. Lakini pia kuna dawa inaitwa Tufaul Jinni. Hii Tufaul Jinni imesagwa pia iko, ni dawa ya aina tatu. Kunywa kijiko kimoja katika uji au maziwa ya mtindi asubuhi na jioni, kwa idhini ya Allah chango litaisha na utapata siku zako kwa mpangilio, na inshallah Allah katia kaburi. Lakini pia niko nayo dawa ya moyo. Hii dawa ya moyo hii dawa ya moyo niko nayo, moyo umepanuka, lakini pia kuzibua, inasaidia kuzibua mishipa ya damu, inaondoa vijiwe katika mishipa, kuongeza uwezo wa utendaji wa kazi moyo vizuri, kusinyaa kwa mishipa ya moyo, moyo kutanuka kwenda mbio, mapigo ya moyo yale, basi ukitumia dawa hii asubuhi na jioni itakuwa ni sababu nzuri. Lakini pia niko na dawa ambayo dawa hii ni dawa suluhisho ya UTI. Ndani ya dawa hii kuna vitunguu saumu, kuna tangawizi, kuna karafuu, lakini kuna miti ya mvuje, lakini pia kuna mizizi ya mkunazi, lakini pia kuna mizizi ya mkumbi. Dawa hii unatumia asubuhi na jioni. Kwa yote atakayohitaji basi anitafute nambari zangu za simu inshallah, na popote ulipo hata mikoani tunazituma dawa zetu hizi. Hapa nataka nikuelekeze, usikimbize hii video, nataka nikuelekeze dawa hizi ukazitumia, na kwa idhini yake Allah Jalla fi'ala utapata faida, na kwa idhini yake Allah Jalla fi'ala utaona uwezo wake Allah Jalla fi'ala. Haya ni majani ya mkunazi. Mkunazi una faida nyingi sana. Mkunazi huu una masuala ya mikosi, masuala ya majini, masuala ya mashetani. Chemsha mkunazi huu uo unakoga asubuhi na jioni. Chukua mkunazi huu, una maradhi ya kisukari, una maradhi ya typhoid, una maradhi ya sickle cell, una maradhi ya PID, una maradhi ya kansa, una maradhi ya kaswende, maradhi ya aina yoyote yale. Chemsha mkunazi, kunywa glasi asubuhi na jioni, ndani ya siku 21 utaona matokeo. Mkunazi nyumba ilaliki. Chukua mkunazi huu twange twange, baada ya kutwanga twanga, chukua mkunazi, changanya na chumvi ya mawe, choma katika mji, choma katika biashara, utaona Allah Jalla fi'ala atakavyokwenda kutenda. Narudia, utaona namna Allah Jalla fi'ala atakavyokwenda kutenda. Hizi ni asbabi, kazichukue, zitakusaidia. Mkunazi una faida nyingi sana, ipo siku tutakuja kuelekeza, lakini pia katika video za chini muangalia, fuatilia kipindi ambacho niliweza kuelezea. Lakini pia hapa mkononi kwangu nimeshika majani haya, yanaitwa majani ya mti mkuu. Haya majani ya mti mkuu huu, kwa nini ukaitwa mti mkuu? Una faida nyingi sana, ni kiboko ya majini na wachawi, maradhi yote ya kijini, maradhi yote ya kishetani. Ukichukua majani ya mti mkuu katia ndani ya sufuria, alafu ukawa unainamia asubuhi na jioni, ndani ya siku 21 utaona mafanikio makubwa sana. Achana na maneno ya watu, tumia dawa zangu mimi hizi ninazokuelekeza, utakuja kunipa majibu na utakuja kutoa ushuhuda mkubwa sana. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Hizi dawa hizi kazitafute uuziwi. Nimekutajia majina, katafute mti mkuu, umejaa kila pahala. Watu wa bara uko, huu unaitwa mti mkuu.
Umeona, kwa uchukue mti huu ukautumie, utaona majibu makubwa sana. Hii ni miti ambayo Allah Jalla fi'ala amenipa kipaji na amenipa karama ya kuweza kuijua toka nikiwa mdogo sana. Allah Jalla fi'ala ana uwezo. Allah Jalla fi'ala ana uwezo. Kachukua hiki kitu kitakusaidia. Huu mti mkuu ukiuchukua ukausaga, ukautia ndani ya blender ukausaga, baada ya kusaga ukawa unakunywa glasi ya asubuhi na jioni. Una maradhi ya kisukari, una maradhi ya macho, una maradhi ya ganzi, ile ganzi sugu basi ukitumia kwa idhini ya Allah inaondoka, tumia. Lakini nataka nikuoneshe kiboko ya majini na wachawi. Hii inaitwa mizizi ya mtunguja au ndulandula au ndulele, wengine waita mkunja ume. Wale waliokuwa na matatizo ya ngili, na korodani moja inavimba au zote, ngili ya kupanda na ngili ya kushuka, maradhi ya vidonda vya tumbo, wale wakina baba ambao hawana uwezo wa kulimudu tendo la ndoa, na kuomba baba yangu kachukue, na kuomba ndugu yangu unaitazama video hii popote ulipo, mtu wa aina yoyote, na mimi ni shekhe wa watu wote, hata wale wasiokuwa na dini mimi ndio shekhe wao, watu wote. Mimi nimeletwa na Allah Jalla fiula kwa watu wote waliokuwa na shida, waliokuwa na mitihani. Mimi nina kazi nyingi sana za kufanya. Hii kazi ninayoifanya ni kazi ya uwito. Huwezi ukawakusanya watu, huwezi ukaelekeza mambo haya bila uwito wa kuitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chukua hii kazi mimi ninayofanya, hii kazi ya kuwaombea watu dua, hii kazi ya kuwatoa watu, katika batil, watu kuweza kuwa mimi kuwa ni sababu ya maradhi yao kuondoka, kuelekeza madawa kama hivi. I have many many things to do. Hata wengi wanajua mfanya biashara, nafanya biashara na mambo, sina desturi ya kuhadisia mambo yangu, lakini wanajua hii kazi naifanya ni uwito, kaniita Allah Jalla fi'ala. Chukua hiyo, unataka sawa, hutaki kapige mswaki ukalale. Hii kazi ninayoifanya ni kazi na ni uwito wa kuitwa na Allah Jalla fi'ala, kuwaelekeza watu, kuwatibu watu, kuwaombea watu. Huyo ni Allah, Allah, Allah. Mungu ni wetu sote. Lazima watu watibiwe, lazima watu wapewe maji, lazima watu waelekezwe dawa. Wewe unanuna watu wasipewe dawa, Sheikh Pengo. Unanuna watu wasitibiwe, unanuna watu wasisaidiwe. Wewe mchawi mwanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza sana. Na Allah Jalla fi'ala, popote pale ulipo, chukua dawa zangu. Hakuna haja ya kuzisomea sijui Ikhlas 3 sijui Yasini 4. La, chukua dawa hii kwa sababu dawa hii kaiumba Allah. Ichukue dawa hii, mtegemee Allah, mtegemee Allah, mtegemee Allah. Allah ndiyo kila kitu. Hakuna wa kuondosha maradhi, hakuna wa kuondosha mitihani, hakuna wa kukutoa katika dhiki, wa kukufariji isipokuwa ni Allah. Huyo Allah anahitaji juhudi zako. Allah anawasaidia wale wanaojisaidia. Allah Jalla fi'ala yuko tayari sasa wewe kukutoa katika dhiki. Sema insha Allah, na Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala anakwenda kukutoa katika dhiki wewe ulioteseka, wewe ambaye maisha yako yamekuwa ya shida, hulipi wewe, unafanya kazi uko nje, unafanya kazi wapi, kila ulifanyalo haliwi, hauna pawa ya kusema kusikika katika biashara zako, wateja wamekukimbia, wateja wamekukimbia, wachawi washakuja kuroga, wachawi washakuja kupiga mazongo katika biashara zako, washakuja sasa kufanyia zohari katika kazi yako. Mtegemee Allah, muombe sana Allah. Hata nyie ambao mna maduka makubwa, maduka ya watu hawanunui, watu wamekuwa ni mtihani, watu wamekuwa ni mtihani, watu wamekuwa ni mtihani, wanakusumbua. Subhanallah, wateja wanakuja wanaondoka. Chukua chumvi ya mawe, chukua na mafuta ya binti Sudan, changanya, uwe unachoma katika duka lako, katika biashara zako, katika godown zako, utaona majambo makubwa sana. Watu wanaroga shekhe, watu wanaroga. Mimi kwa nataka ninachokusudia kuambia kwamba hii kazi ni wito niliyoitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kazi niliyokadiriwa na Allah Jalla fi'ala niweze kuifanya, niweze kuwasaidia watu. Mimi hapa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir originari, mwamba wa kuwakela wachawi, mwamba wa kuwakela washirikina, mwamba wa kuwakela hata wewe mchawi popote ulipo, taendelea kukukela na utaendelea kuwa mke wangu mpaka kiyama kisimame, na kazi hii sitoacha mpaka kiyama kisimame. Na kuelekeza hii mizizi niliyoishika kaitafute, ichemshe, kunywa glasi ya asubuhi na jioni. Lakini pia unataka kwenda kusema na mtu, usiende tu kusema sema na mtu. Chukua mzizi, tafuna tafuna, alafu ukaseme na mtu. Unataka kwenda kujikopa kwa mtu, unakwenda kuomba kazi, unahitaji. Hata kuna wengine shekhe tunawajua, haya, wanajitamba kwamba wana pesa, kumbe wanasubiri pesa za Waarabu. Waarabu wawaletee pesa. Wewe unajitapa una pesa. Mtu anasema mimi nina pesa, unasubiria Waarabu wakuletee pesa ndio uweze kufanya mambo. Tuambie wewe unafanya biashara gani, unafanya kazi gani ya kuingizia pesa kama sio kuombaomba misaada?
Yaani uombe misaada upewe pesa. Hapana, mwenye pesa ajitangaze bwana wewe. Pesa ndiyo inayoongea. Kwa hiyo hata wale ambao unataka kwenda kuomba kazi, unamefanya interview ukubaliwi, basi chukua mizizi tafuna tafuna, halafu nenda. Au changanya na asali tafuna tafuna. Tuweka nia yako, nenda, usiutegemee mzizi, yupo Allah. Huu mzizi ni sababu. Tumeelewana jamani? Na mtizama, huu mzizi ni sababu. Njoo tukuelekeze dawa hizi. Tafuta pia unga huu, unga wa mtunguja, ukiusaga ukachanganya na mafuta ya nazi ukawa unapaka, basi matatizo ya jini, matatizo ya shetani yote yatakwisha. Mtu aliyokuwa na bawasili ile hemorrhoid achukue mizizi hii ya mtunguja aichemshe, awe anakunywa asubuhi na jioni. Hii ni faida ambayo leo tumeweza kukupa ndugu mtazamaji wa Firdaus TV. Wewe kwetu ni mtu wa thamani sana. Unaangalia video hii ya TV hii ya Firdaus TV, endelea kusupport, endelea inshallah kuuliza maswali utajibiwa. Usije ukata tamaa, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Wewe ni mtu wa thamani sana. Wewe tayari ni mwanafamilia wa Firdaus Dua Center. Pia nikukaribishe katika dua zangu za kwa pamoja kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 7, na siku ya Jumatano kuanzia saa 2 mpaka saa 4 kamili. Lakini pia siku ya Alhamisi kuanzia saa 2 kamili, saa 9 kamili alasiri mpaka saa 11. Njoo tumlilie Allah. Ziko namna nyingi sana za kumlilia Allah. Njoo tumbembeleze Allah. Njoo ungane na jopo la waumini. Njoo ungane na jopo la watu mbalimbali, wakina baba na wakina mama. Zawia ipo Dar es Salaam hapa Kongoni kwa Mkolea. Karibu sana, njoo tumuombe Allah Jalla fiula. Allah Jalla fiula anaweza, na Allah Jalla fiula akawatoe katika shida. Waliokuwa na kesi Mwenyezi Mungu akazimalize kesi, waliokuwa na madeni Allah akamalize madeni, waliofiwa na wazazi Allah akawape kauli thabiti katika makaburi yao. Na sisi Allah sote atujalie mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu, ili swala la kuomba mwisho mwema tusiliache. Na unapojua kwamba kuna maisha baada ya maisha haya, kuna there is another life after this life, lazima ukae ujue kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. Hakuna kaburi ambalo mtu atakuja labda ndani ya kaburi lake, kaburi la Sheikh Sharif Firdaus litakuwa tofauti na kaburi la Sheikh Ustadh Rajab pale. Hapana, kila mmoja umehifadhi Qur'ani, umehifadhi Sahihul Bukhari wa Sahihul Muslim, umehifadhi nahau, baragha, salfa, mambo mbalimbali. Kaburi ni moja, kaburi ni moja. Alafu utakuta mtu anasimama mbele ya watu anasema, kwani yule mimi amenizidi nini? Sasa we mwanaume tutakuwa na mashaka, kwani we mke wako na wake zetu wana tofauti gani? Eti Sheikh Pengo. Yaani utakuta mwanaume tena amesimama anasema, au mtu yoyote, subhanallah. Naangalia angaliaga sana katika mitandao, na mimi wallahi nimelelewa na watu wa tarika na ni mwana tarika, sina desturi wallahi ya kuwasemeza watu, kuwajibu watu. Wallahi unakuta ni mtihani ujue. Sasa yani wewe unasema umezidiwa, yani mwanamke wako wewe na wanawake zetu wana tofauti gani? Haya, wewe mwenzetu au una sehemu mbili. Ujue siku hizi Dar es Salaam, tena Dar es Salaam Sheikh Pengo umekuwa ni mtihani. Umezungumzia swala la maadili. Leo utamkuta kijana wa kiume ana ndevu, amefunga mpaka wengine mpaka wanavaa vilemba Sheikh, amefunga na ndevu. Atakuja utasema mwanaume mwenzangu Sheikh, kumbe papa hilo. Mke wa mtu. Wallahi tena anajua kusoma mpaka Qur'ani, baraka na kahifadhi, tena anaswali. Subhanallah, unaambiwa bwana yule kafungiwa ni mke wa mtu, anawahi kupika. Hizi silana wa inna ilaihi rajiun. Yani mwanaume subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru. Dar es Salaam tena kumekuwa na mtihani mkubwa sana. Yani hata kuna maneno haya najua kuna watu watakeleka, ukichukia basi ni la kwako hilo. Wallahi ukijishuku basi ni wewe. Na mimi sina desturi ya kuwataja watu majina, Allah kanijalia kaburi hiyo, alhamdulillah. Kumekuwa na mtihani Dar es Salaam, umekuwa ni mtihani kumlea mtoto wa kiume kuliko mtoto wa kike. Leo shughuli mama zangu pia na nyie mnajua mtanuna. Shughuli nyingi sana za kina mama ma MC ni mashoga. Tena wanakuambia kabisa mashoga wanajua kutangaza mashoga. Allahu akbar. Shughuli hiyo mimi Sharifu nina karama ya kuomba dua na kujibiwa. Shughuli yoyote wakina mama watakaomleta shoga awe ni MC, shughuli hiyo isifanyike, shughuli hiyo isiwe, na atakayekuja kwenye shughuli hiyo achapwe bakora na mtu asiyomuona. Umekuwa ni mtihani bwana. Mashoga wamekuwa ni mtihani katika majumba, wasipangishwe mashoga. Mashoga hawa ni watu wabaya sana mashoga. Kuna shoga mmoja nilimuona mtandaoni anaitwa Abduri.
Shoga huyu tena anajitangaza kabisa, ndio maana pia nikamtaja jina. Ni mtihani sana mashoga. Kwa hiyo inaweza tuwe makini wazazi. Unaona mtu anatembea vizuri, kapiga jinzi, kitambi nje, kofia yake nzuri kabisa, unasema mwenzangu huyu, la, huyo mke wa mtu. Mwenyezi Mungu atunusuru na ajalie watoto wetu waendelee kukaa katika malezi yaliyokuwa mema. Maustadhi wa madaris msife moyo, maustadhi mnayoitumikia neno la Allah Jalla fiula, endeleeni kufanya kazi ya Allah. Tupendane, tushikamane, tuhurumiane katika shida, katika raha, na tuendelee pia kuzifanya maulidi. Ni mimi maulidi zifanyike pale ambapo sisi tunaweza kusupport, ukituletea pia tutasupporti. Sisi sio matajiri, lakini Allah katupa moyo wa kutoa, wa kula na wenzetu. Kile kidogo tunachokipata tunashirikiana na wenzetu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri. Ndugu zangu, ni mambo makubwa sana, lakini pia Mwenyezi Mungu Jalla fiula tuendelee. Kwa hiyo inshallah ukijishuku ni wewe. Kwa hiyo inshallah tuendelea kutoa faida inshallah. Faida hizi zitakuwa zinakuja kila siku. Kila siku utakuwa unapata kipindi hiki, tunakupromise inshallah, japo dakika 2 dakika 3, ili wewe uendelee kuwa ni mwanafamilia Firdaus TV na maana Firdaus Dua Center. Zawia yetu ipo Dar es Salaam, Kongowe ni kwa Mkolea. Una khidma yoyote, una mchango wowote, una mawazo yoyote, tutumie hapo inshallah. Nambari za simu ni hizo inshallah. Popote ulipo dawa zitakufikia. Maji haya hata nikikuzia 200,000, hata nikikufanya maji pia haya atakugawa na gawa. Kwa hiyo shida yoyote nipigie simu, nambari yangu ni hiyo 0689 3601 48, au fika ofisini Firdaus TV inshallah, Firdaus Dua Center, utapata mengi sana. Ustadh Rajabu utatufungia inshallah, na Sheikh Pengo atatufungia kwa dua ya kuombea Waislamu wote inshallah. Anashidi japo ile usisikitike, watu wetu wa nje wanaipenda sana, lakini pia watu wa hapa wanaipenda sana. Nimeona comment hapa bwana Sheikh Sharifu, usifunge kipindi hicho bila Sheikh Rajab kutupa hiyo usisikitike, Mola alilo qadiri.
Jaliana kupima imani, jama za kulia usiku shida mtihani, jama za kulia usiku shida mtihani.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhaban dain wa adhabal qabr wa yawmal qiyamah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.